Vifaatiba na vitendanishi vya zaidi ya shilingi milioni 100 vimeteketea kwa moto katika kituo cha afya Kakobe, halmashauri ya Buchosa mkoani Mwanza. Vifaa hivyo vinadaiwa kuungua moto baada ya jengo la wagonjwa wa nje, yaani OPD, lenye vyumba 7 kuwaka moto unaodhaniwa kusababishwa na hitilafu ya umeme usiku wa kuamkia Septemba 2, 2024. Akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda, kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya Buchosa Dr. Vita Ndohele amesema moto huo ulianzia chumba cha maabara kisha kusambaa vyumba vingine kikiwemo cha stoo ya dawa.
Taarifa rasmi ya kuwepo kwa moto katika jengo la OPD zimetufikia mnamo saa 7 usiku wa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo jumla ya vyumba 7 vimeweza kuathirika. Hata hivyo, chanzo cha moto kinasemekana kuwa ni hitilafu ya umeme katika chumba cha maabara na kisha moto kusambaa katika maeneo au vyumba vingine ikiwemo stoo ya dawa. Madhara: jengo au chumba cha maabara na mali zake zote vimeteketea kwa moto. Pia chumba cha dawa kimeteketea kwa moto, ingawa baadhi ya dawa chache ziliokolewa kwa kushirikiana na wananchi. Tathmini ya haraka imeonyesha jumla ya vifaatiba na vitendanishi vya thamani ya Tanzania shilingi milioni 100 na laki tano na arobaini vimeteketea kwa moto katika chumba cha maabara. Tathmini ya uharibifu katika chumba cha dawa bado haijakamilika kwa kuwa nyaraka zote muhimu pia zimeteketea kwa moto. Jengo la OPD la wagonjwa wa nje, miundombinu yake yote pamoja na thamani zimeharibika sana na kuhitaji ukarabati mkubwa au ujenzi.
Mimi naitwa Boniface Msenyera Maseswa, diwani wa kata hii ya Kazunzu. Kwanza kabisa mimi nimepata taarifa saa 7:56 usiku, siku wa kuamkia tarehe 2, siku ya Jumatatu. Nililala nikiwa na mawazo kwamba baada ya kituo hiki kupata moto, la kwanza kabisa nilikuwa najiuliza wananchi wa kata hii watapata wapi huduma ya afya. So ukiangalia kituo hiki ni kituo ambacho kimehudumia kata kuanzia Bulyaheke mpaka Irenza mpaka Ruharanyonga. Ndio kituo mama kilichokuwa kina supply kutoa huduma za afya kwa uhakika. Lakini ukiangalia wanawake wajawazito waliokuwa wanakuja hapa kujifungua ni wengi kuliko jinsi tunavyoelewa. Ili jamii hii iweze kusuhuzika na kuridhika, lazima uchunguzi wa kina ufanyike, ili kila jamii sasa iweze kuwa na kauli moja. So leo ukitoka hapa hatua mbili, huyu anasema kituo kimeungua kwa sababu hii. Ukirudi nyuma wanasema kituo hiki kimeungua kwa sababu hii. Kusudi watu hawa waweze kukaa kwenye mawazo ya pamoja, lazima tu uchunguzi uletwe na taarifa ya uchunguzi itolewe, ili kila mwananchi sasa ajue kwamba kituo chao kimeungua kwa sababu hii.
Nimekuja kuwahakikishieni kwamba huduma za afya hapa Kakobe hazitasimama, mtaendelea kupata huduma. Lakini pili, miruzi mingi humpoteza mbwa. Miruzi ikiwa huku che che che, kwingine kule, mwingine kule, mbwa haelewi aelekee wapi. Kwa hivyo ninakubaliana na maoni ya Mheshimiwa Diwani. Kunapotokea tatizo la moto la namna hii, ni lazima tufanye uchunguzi wa kina ili tujue chanzo cha ajali hii ya moto ni kitu gani, ili tuweze kuchukua hatua ya kudhibiti chanzo hiko kisijirudie tena. Kama ni ajali kwa sababu ya shoti ya umeme, tutajua. Kama ni ajali kwa sababu ya hujuma, tutajua. Sasa ukishapata majibu sahihi, ndipo unapoweza kuchukua hatua sahihi. Kwa hiyo nitamwelekeza katibu tawala wa mkoa wa Mwanza kuunda timu ya wataalamu wakiwemo vyombo vya usalama, vyombo vya uchunguzi, zimamoto, waweze ndani ya kipindi cha siku 14 kutoa taarifa ya nini kimetokea katika kituo cha afya hapa Kakobe kilichopelekea moto kuunguza vifaa vyetu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100. Lakini pili, ninamwelekeza mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza kuja hapa mara moja katika wilaya hii ya Sengerema, hususan jimbo la Buchosa, kukaa na wataalamu kuweza kufanya tathmini Ya mahitaji yote muhimu ambayo yalikuwa yakipatikana hapa Kakobe, na wao kuangalia jengo mbadala linaloweza kuweka vifaa hivyo ili huduma ziendelee kama kawaida. Sasa halmashauri ya Buchosa ninamwelekeza mkurugenzi yeye kuja kuleta wataalamu wa kufanya tathmini ya hili jengo. Je, hili jengo linafaa kukarabatiwa tena? Kama halifai kitaalamu, linahitaji kubomolewa. Kwa hiyo tutapata majibu sahihi kama jengo linafaa kutumika, kama halitofaa kutumika, watatuambia ni hatua gani zinazofaa kuchukuliwa. Geita wapi jirani?
Naitwa Jamila Nuru, mimi ni mkazi wa Kakobe, naishi quarters hapo namba 4.
Ndio maana wakatoka Geita. Wangetoka Mwanza wangechelewa zaidi.
Kwa kweli hili janga limetuasili, hususan kama sisi tunaishi maeneo ya hospitali, jana tukulala.
Lakini kama tulivyosema, serikali haiwezi kujitosheleza kwa kila kitu.
Ila kama serikali tunaomba mtusaidie ili mturejeshee huduma hii mapema, maana kuna mama, kuna watoto, kuna wazee.
Ndio maana wajibu wa wananchi mmeutimiza na mimi nawapongezeni. Kwa hiyo wakati mwingine tunapopata taarifa kwa haraka, TANESCO kama TANESCO wasinge disconnect umeme wao, maana yake madhara yangekuwa makubwa zaidi.
Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli, tunawalilia mtusaidie ili turejeshee huduma, watu waendelee kuhudumiwa, maana mpaka sasa tunawaza wasema tutafanyaje.
Kwa hiyo hizo zote ni taratibu za serikali na zinajua madhara ambayo yangeweza kutokea hapa.
Mambo mengi yameteketea, tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu, lakini tumeshindwa. Kwa hiyo tunaomba msaada, serikali itusaidie.
Pengine leo kituo chote kisingekuwepo.